Ibana, kutoka katika mtandao wa Instagram, basi watu wengi na wananchi wengi wamelalamikia kitendo cha bodyguard wa Diamond Platnumz kumpiga kibao askari aliyekuwa anazuia ghasia katika eneo basi la sehemu ya hoteli. Askari huyo basi aligongwa na mkono, inawezekana basi ni ishara tu jamaa alikuwa anampa, lakini jinsi wananchi walivyochukulia kitendo hicho wamechukulia kama ni udhalilishaji wa jeshi la polisi katika kanda na katika sehemu nzima ya nchi kiujumla. Basi katika comment zilizotoka kiufupi, mmoja kati ya shabiki amesema kwamba Onesmo akiwa na Mondi anaona polisi kama markuba tu. Kwa kifupi kwamba Onesmo ndio bodyguard wa Diamond Platnumz. Lakini pia Agent Edo amesema kwa nini askari adhalilishwe na bodyguard wa mtu binafsi? Askari yupo kwa ajili ya usalama, hapo sasa iweje asukumwe na bodyguard wa mtu binafsi? Jambo hilo limeleta shida kubwa sana katika kile ambacho kimetokea katika sehemu ambako Diamond Platnumz alienda kuwasalimia mashabiki zake katika hoteli, na hawa ni wale ambao walipewa zile nguo kwa ajili ya Wasafi Bet. Kama umeangalia wote wamevaa reflectors ambazo reflector hizo zimeandikwa Wasafi Bet. Wasafi Bet ndio moja kati ya betting ambayo basi Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mhusika na mtu mwenye hisa zake katika beti hiyo. Lakini kitendo cha askari huyu basi kusukumwa na Onesmo, watu wengi wamekichukulia kama kitendo cha udhalilishaji na kitendo ambacho kinaweza kuleta shida kubwa sana kwa jamii. Ibana, sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Je, wewe unatoa comment gani kuhusiana na hilo? Bye bye for now.